One Day Yes TV Online. Sisi.
Kama tu. E bwana, mambo vipi wadau wa One Day Yes, you hapa ni Chero Brand. Katika siku ya leo tunapiga mastori na bimdada wa kweli. Masista hapa kwetu ambao wanafanya vizuri kwa masuala ya mtawafahamu, ila sio sana kwa majina. Bila kusahau kusubscribe, kulike channel yetu ya One Day Yes TV Online. Na bila kumsahau kwa nyuma kamera director wangu wa kweli anaitwa Director Uskingi. E bwana, sisi mambo vipi?
Fresh.
Mzima?
Yeah.
Mwingine anasemaje?
Yako poa.
Uko poa. Unawaka sana, umependeza.
Asante.
Hapa mazingira tumekuta kuna sherehe sherehe, hatujui ni sherehe ya nini. Ni sherehe ya nini?
Ya happy birthday.
Birthday ya nani?
Ni mimi mwenyewe sijui, nimepewa tu aliko.
Kwa mwaliko. Kwani mwaliko wa kuandika jina ya mtu ambaye anakuja kufanyia birthday au?
Sikufagilia sana kuangalia jina.
Fagilia tu, ila ulimradi tuje tu kwenye sherehe. Watazamaji wa One Day Yes TV Online, nataka kufahamu kwa majina, sijui majina unaitwa nani?
Epi.
AP. Kifupi cha AP inamaanisha nini?
Furaha.
Furaha. Na AP, wewe unajishughulisha na nini hapa kwetu?
Swagi na kazi yoyote.
Waga unaka kazi yoyote. Ila
Ila nipo tu.
upo upo. Na vipi kwa masuala ya kuwa na mchumba hapa kwetu?
Amna.
Hauna.
Sasa hivi bado nipo single.
Sasa hivi bado upo single. Ukisema upo single unamaanisha nini?
Bado
Uliteswa hapo awali au?
amna.
Na unaposema hamna, kuna kitu ambacho tunakuja kukipata kwako kama kuna kitu fulani ambacho kilitokea. Hivi toka leo hujawahi kuwa na mchumba wa mtoto kwenye mahusiano?
Nishagawahi kuwa na mchumba ila mtoto bado.
Nani?
Hey, nani? Wapo wengi.
Kama nani? Tutajie mojawapo kati ya watu wengi ambao uliishi nao kwenye mahusiano.
Kama nani?
Yeah.
Ni wengi sana.
Na mojawapo tu ambao utakaojisikia kumtaja wewe ambao uliokuwa nao kwenye mahusiano na ambao sasa hivi umeshaachana naye ni nani? Watazamaji wa One Day Yes TV wanataka kumfahamu. Binti mkali kama wewe afu useme kwamba upo single. Ah bwana, watu wapo single. Taja basi mojawapo.
Hii so lazima nimtaje.
Yaani kweli sio lazima. Na vipi kuhusiana na masuala ya shughuli nini? Hivi una kazi gani wewe ambao unaweza kuja kuifanya unapendelea kufanya kazi gani kifupi?
Hii. Mimi sitegemei kufanya kazi yoyote hii.
Utegemea kufanya kazi yoyote. Inatokana na nini ambao utegemea kufanya kazi yoyote?
Hey, sitaki tu.
Kwa sababu mwanamke hutaki kuishi kizembezembe, unatakiwa ujishughulishe na kazi kokote kale ambako anaweza kuingiza hata kipato nini. Kwa vipi kwa masuala ya hela, hela unazipataje kama ufanyi kazi?
Nazipata tu.
Kama unazipataje sasa? Ndio tuambie, tupe siri mafanikio sisi tujue kumbe kuna watu ambao wafanyi kazi unakuwa unapata hela. Na sisi tunapambana mijasho inatutoka huku ili tupate tu hela, wewe kiwa rahisi unapata. Tupe basi kidogo ambao unazipata mazingira gani?
Uwe. Nazipata hii. Nazipata kwa sababu na watu wenyewe wako anga za juu huko.
Kuangaza juu. Watu angaza juu. Na vipi unatumia simu gani watu ambao wako angaza juu? Na
Hey.
wewe unasema kwamba hela unazipata kila muda.
Mimi natumia zangu kiswaswadu maana sijaamua kuwa na simu.
Swadu. Hujaamua kuwa na simu. Kwani kiswaswadu sio simu?
Ni simu lakini
Kwa nini useme kwamba unatumia kiswaswadu lakini hupendi kuwa na simu? Kwa unamaanisha nini?
sijataka kuwa tu na simu na ile nikiamua
Itakuwa nayo. Na vipi ulisema kwamba wewe ufanyagi kazi, watu wako juu, watu wako juu na wakisita kutumia hela.
wewe wanaacha tu.
Wanaacha. Kwa mzee vizuri au wewe ni jini?
Hapana. Hapana.
Mbona kama leo siku leo kwako ni tofauti sana, upo na furaha furaha nini, tuambizane. Tupe maudaku udaku
Naoga na furaha siku zote mimi.
siku zote. Kipindi ulipoachika ulikuwa tuna furaha.
Ilikuwa tuna furaha.
I see. Na kwa upande wa sherehe ulijiandaa na zawadi gani kuja kumletea ambayo ni birthday yake?
Zawadi. Zawadi 20,000 tu.
20,000 tu. Kwa kwenye hela chafu, ni hela ndogo sana.
Sana.
Vipi ungekuwa mambo yako kwa vizuri ungemletea kama shilingi ngapi?
Hasa 100,000 tu.
Hata 100,000. Na ngoja nirudi nyuma kidogo, kuna mtu ambaye niliwahi kusikia kwamba alikuwa anatoka na wewe, sijui nani yule, nilionaga status yake kabisa akaposti na wewe. Ila siwezi kumtaja kwa majina, wewe mwenyewe unaweza kuwa unamfahamu. Anafanya kazi Team Zanda.
Anafanya TV, anafanya kazi huku TV. Anafanya kazi gani?
Yeye ni hosta kama mimi. Huwa kuna status fulani ambayo niliwahi kuona, sijui akakupost sijui kama na bado sana. Sijaelewa alikuwa anamaanisha nini na alikuwa anakuposti wewe.
Kuposta ni kawaida.
Unamaanisha kila mtu ambaye anakuposti waga na kuposti tu ni kawaida.
Kawaida tu, si mtu anapostiwaga, hata nikifa wataniposti tu.
Na vipi One Day Yes tuna party yetu, tunaenda party yetu. Sijui uone kama utakuwepo mshiriki mmoja wapo.
Mungu akijalia nitakuwepo.
Mungu akijalia utakuwepo. Utakuwa kama upande wa kina nani hivi? Tunauliza.
Wageni rasmi.
Wageni rasmi. Hela ipo.
Ipo.
Bwana. Na neno la mwisho katika watazamaji wa One Day Yes TV Online.
Hapana, rudilia kwanza.
Neno la mwisho katika watazamaji wa One Day Yes.
Sina neno.
Una neno. Bwana, One Day Yes TV Online, you hapa ni Jero Brandi. Na tumefanikiwa kupiga mastori. Bimdada nani tena vile? Bimdada nani vile?
Epi.
AP. Tufanyie kupiga mastori na AP, ametupa uhalisia, yeye ni mtu wa design gani, najua wengi wao mmeuelewa. Ila tu nataka niwape tu kitu kidogo. Suni tu tuna tukio letu la One Day Yes na tarehe 1 za mwezi wa 11 One Day Yes. Bwana, Alaska ameingia kati. Bwana Alaska, tunakuona umemkumbatia bimdada vipi?
Huyu hapa mchumba kwa mimi sio Alaska bwana. Mimi mnanionaje?
Wewe nani?
Mimi bishola Marekani.
Wewe bisho Marekani.
Wa mchumba, usijibakuse mama, tunaenda kuoga wote leo.
Mbona
Wewe unaletea kamera, mimi naongea na huko, njoo sogea kwanza.
ase bonge la dude ile. Kaka sema tuambizane, maana bule bimdada ametuambia kwamba tupo single.
Wewe na demu, wewe Flower. Amepita. Kidogo ni dada jambo.
Sema neno kwa watazamaji. Tuombe neno kwa watazamaji wa One Day Yes kaka. Maana tunakuona na bimdada.
Hivi kabisa, si unaona bikira watu, mtoto mpole. Amepoa. Eti.
Na vipi mlianza naye mahusiano lini bimdada huyu?
Wewe umejuaje kama tupo kwenye mahusiano?
Mimi nimekuona tu situation ambayo umekuja nayo hapa ni situation ambayo ni ya kitofauti sana.
Wewe unaona mahusiano. Si hata hatuna mahusiano, si ndio dadangu? Hatuna mahusiano, lakini ukiamua wewe tunaanzisha hapa hapa.
Kama mahusiano. Nikiamua mimi ndo nalianzisha hapa.
Tunaanzisha hapa hapa, si unajua?
Vipi? Fanya kama basi unamtongoza basi.
Dadangu sogea. Sogea. Sogea tu hapa.
Sogea. Amekwambia sogea kaka, dondosha vitu basi.
Anasikia hivyo dadangu bongo. Unajua mwanamke wanajua zuri, anaweza kutongoza mbele za media nini kuaibisha, maana atashindwa wa kusema. Mimi na akili nyingi za kushawishi DM. Unaona bana?
Na vipi kwani leo wewe ukajaribu kwanza mbele mbele, maana itakuwa ni mara ya kwanza.
Nikijaribu hapa kama naigiza, si ndio hivyo? Maigizo, mimi nakwambia kweli.
Na neno la mwisho kwa watazamaji wa One Day Yes TV Online Alaska.
Mimi na wakubali sasa, nimeshajua hapa. Sema kiwenge changu tu cha kuona mtoto mzuri lazima nije. Si ndio hivyo dada?
Wako wanapagawa sana watoto wazuri.
Sio kupagawa. Mimi waga nafurahiwa kuona watoto wazuri.
Na ni wanawake gani ambao wanafurahiwa nao wa design gani? Maana watoto wazuri wapo aina
Wanawake kama hawa wote mimi nafurahi nao.
furahiwa nao. Ila tuambie rika, maana wanawake hapo tofauti. Kuna wanawake weusi, weupe, kuna wafupi, warefu.
Yaani wote, wote, ila mamangu mimi mweupe.
Ila tuwe mweupe.
Mamangu mweupe, mimi mwenyewe sema rangi tu ya kambini.
Sasa tunakuja kwa upande wa wanawake, demu wako awe mweupe au mweusi?
Yaani awe yule ambao mimi nitamuelewa tu. Akiwa mweupe fresh, mweusi fresh, lakini mweusi hapana. Mweusi sana hapana, mweusi wa kawaida.
Au mweusi wa kawaida? Na vipi ambaye ni mweusi sana afu ana sura yake ambayo imekakaa hivi?
Nimeshaumia mama, usijali, kazi yako kunikanda baadaye.
Unajua Oscar hadi hapo bado hatujaelewa. Utamkanda baadaye na kuwa unasema kwamba sio mchumba wako, Alaska unaficha kitu. Bimdada tuambie.
Sikia kitu kimoja, kwani unaweza kanikanda kama wewe sio mchumba wangu? Si unaweza?
Maana mmekutana hapa leo unakwambia tu kwamba bimdada mmekuja.
Wewe unajuaje kama tumekutana leo? Tushakutana kabla ya hapa.
Bimdada tuambie ukweli. Maana Alaska ametuambia kama kuna kitu ambacho mshaye kukutana eti.
Yeah.
Alikuwaga ni mtu wako?
Hapana.
Hapana. Na huko anakuambia unaenda kumkanda.
Shabiki tu. Mimi kama
Wewe shabiki wake. Wewe shabiki wake unaenda kumkanda. Tena kwake.
hapana kwake. Mimi ni shabiki tu, tukikutana hivi akiperform vizuri.
Sogea nikwambie dadangu. Wasikuchanganye na masuala ya ajabu ajabu. Waambie hivi wewe unaweza kunikanda kwa sababu wewe mwenyewe hapo huwezi kukubali mimi niwe naumia hivi afu nione tuone hapo. Kwa sababu unanijali, umeanza kuniangalia kwa unaona nimeumia. Ulitaka kusema kitu lakini ulibania tu kwa sababu unajua kuna vitu vingine huwezi mbele za kamera, naelewa.
Alaska, ukisema kwamba kuna vitu vingine ambavyo huwezi kuongea mbele za kamera, kuna kitu ambacho unakificha kaka, tuambie.
Mwenyewe sikieni. Hii interview ya kawaida afu ndo nikaona caption kubwa huko mtandaoni kwamba Alaska ameanza 1 2 3. Ah, si. Hivi unajua sababu ya mimi kuweka hivi? Unajua ni nini? Sitaki watu wanielewe.
Nataka watu wakuone kaka.
Mimi sitaki watu wanielewe.
Wewe kwanza weka watu wakuelewa, kuone Alaska ni mtu wa design gani.
Wewe unazungumza Alaska wewe.
Alafu Alaska, Alaska, alafu chuma hii kaka. Chuma hii.
Mtoto mzuri mwana sindano anaeleweka. Mtoto mkali.
Anaeleweka, anaeleweka.
Nataka nimtoe out mara mbili mimi.
Nataka mtoe out.
Poa. Upo free lini kutoa out?
Mimi sogea tolama.
Bimdada anatabasamu.
Sogea tolama out.
Kwa nini uwaga utolea out?
Sogea basi. Out ndo nini?
Mimi nataka kidogo nikufanye siku moja uenjoy. Yaani uenjoy tu tofauti. Yaani kama naweza tukatoka hapa tukaenda zetu wapi kule? Oh, Truas unajua? Tukaenda zetu wapi? Tuseme wapi? Wanasema tena wapi? Yaani sehemu zote tofauti tofauti, mtoni kule ndio beach yetu. Tukaenda wapi? Wapi? Asala kule si unajua?
Sala sala.
Sehemu yoyote tu hiyo poa poa.
Poa ni. Sijui unasemaje?
Shakubali bana, vipi?
Rudi huko basi mazee kipindi. Basi Alaska, neno la mwisho kwa watazamaji wa One Day Yes TV Online.
Mimi nawakubali sana wanangu, lakini
Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV Online, ulikuwa mimi mwanzo mpaka mwisho. Naitwa Jero Brandi. Ila kusahau tuna tukio letu la One Day Yes TV Online mwezi wa 11 tarehe 1, mwezi wa 11 tarehe 1 mwaka 2025. Bana, bila kusahau kwa nyuma kamera director wangu kwa director Usking. Bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi